Mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Sasa tutaweza keti ili tumwalike anayetusomea somo letu la siku ya leo, Pastor Christine, ili tuweze kuendelea. Karibu mchungaji.
Bwana asifiwe. Niseme asubuhi njema. Nimeokoka, nampenda Bwana kama Mwokozi na mlinzi wa maisha yangu. Bwana amekuwa pamoja nami, akanilinda na akaniongoza katika kila jambo. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha John chapter number 21 verses 1 to 14. John chapter 21 verses 1 to 14. That's our reading today. Na nitasoma. Afterwards, Jesus appeared again to his disciples by the Sea of Galilee. It happened this way. Simon Peter, Thomas, Nathanael from Cana in Galilee, the sons of Zebedee, and two other disciples who were together. "I am going out to fish," Simon Peter told them. And they said, "Well, we will go with you." So they went out and got into the boat, but that night they caught nothing. Early in the morning, Jesus stood on the shore, but the disciples did not realize that it was Jesus. He called out them, "Friends, haven't you any fish?" "No," they answered. He said, "Throw your net on the right side of the boat, and you will find some." When they did, they were unable to hold the net in because of the large number of fish. Then the disciple whom Jesus loved said to Peter, "It is the Lord." As soon as Simon Peter heard him say, "It is the Lord," he wrapped his outer garment around him, for he had taken it off, and jumped into the water. The other disciple followed in the boat, towing the net full of fish, for they were not far from shore, about 100 yards. When they landed, they saw a fire of burning coals there with fish on it and some bread. Jesus said to them, "Bring some of the fish you have just got." So Simon Peter climbed back into the boat and dragged the net ashore. It was full of large fish, 153. But even with so many, the net was not torn. Jesus said to them, "Come and have breakfast." None of the disciples dared ask him, "Who are you?" They knew it was the Lord. Jesus came, took the bread and gave it to them, and did the same with the fish. Verse 14. This was now the third time Jesus appeared to his disciples after he was raised from the dead. That's the word of God.
Amen, amen. Tumpigie makofi. Asante sana mchungaji kwa kutusomea kwa njia nzuri ambayo inaeleweka vizuri. Wakati huu nawaomba sisi wote tusimame ili niweze kuwakaribisha Praise and Worship atuongoze ili watuweze kutuongoza kwa dhabihu kadhaa na ili tuweze kuendelea. Na waliotutazama mkiwa nyumbani pia tuomba roho zenu na zetu ziunganishwe pamoja kwa Roho wake Mtakatifu ili tuweze kumtukuza Mungu pamoja. Karibuni Praise and Worship.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
This is the day that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in him. Wenye wako nyumbani, kindly join us as we praise our God. Tutaambia Mungu, pokea sifa ewe Mungu. He has preserved us, He has given us life while others are dying. We are thankful unto him. Hallelujah. Tupigie Bwana makofi. Hallelujah. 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 Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu,
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu,
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu,
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu,
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu,
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu,
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu,
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu,
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu,
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Tuchezee Bwana Yesu.
Ay, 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 ay.
Hallelujah. Pigia Bwana makofi. Hallelujah. Ametenda makuu. Hallelujah. Eh. Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Oh, sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako. Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania.
we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
We
Kama sio yeye. Bwana asifiwe sana. Oh. Na tunapomwabudu adhuhuri ya leo, speak to the Lord, ongea na yeye. He listens to our ears. He listens to our petitions, supplications. He is within us. He is now in our midst and is ready to hear from us. Oh, nimwinue nani mimi kama sio wewe? Nimwinue nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa
We worship you this morning, our King, our Redeemer. Hatuna mwingine wa kuabudu, hatuna mwingine wa kunyenyekea, hatuna mwingine Mungu wetu wa kupigia magoti asubuhi ya leo. Ndiposa vinywa zetu zimefunguka asubuhi ya leo, tukikuinua na tukisema unastahili sifa zetu, na unastahili kuinuliwa, na unastahili kuabudiwa. Asante Mungu wetu kwa sababu ya upendo. Tunakushukuru kwa sababu umetembea pamoja nasi. Mungu wetu, hatuna mwingine wa kuheshimu. Wewe ndiye tutakayeishi tukiheshimu na tukitukuza maishani mwetu. Asanti kwa sababu ya mjengo mpya ambayo umejenga katika maisha yetu. Ndiposa tunasifungua roho zetu asubuhi ya leo, tukisema wewe ni mtakatifu, tukisema wewe unaweza, tukisema wewe ni Mungu wa miungu zingine. Umekalia kiti chako cha enzi, umekalia kiti chako cha mamlaka. Asubuhi ya leo twafungua roho zetu tukitaka kukiri ya kwamba Mungu wetu umekuwa usaidizi kwetu. Tukitembea, Mungu wetu umetembea pamoja nasi. Wakati tumekuwa tukilala, Mungu wetu unalala pamoja nasi na unatuamsha. Tunapoingia katika kazi zetu, Mungu wetu unaturehemu na unasimama na kazi zetu na maisha yetu. Ndiposa asubuhi ya leo kila mmoja ambaye anasikia hii sauti asubuhi ya leo, tuko na kila sababu ya kukuinua, tuko na kila sababu ya kuitanishwa na wewe, tuko na kila sababu ya kupiga magoti yetu mbele ya madhabahu yako, maana wewe ni mwaminifu. Twakuinua juu na twasema ni asanti. Asanti kwa sababu ya mambo mengi ambayo umetenda. Asanti kwa sababu ya uhai. Asanti kwa sababu ya kutuzingira na damu. Mungu wetu, hatujagojeka. Mungu wetu, shetani hajapata nafasi ya kuharibu maisha yetu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni baba yetu. Wewe ni mkuu wa wajeshi katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Mungu wetu, twataka kukiri dhambi zetu zote ambazo kila mmoja amezitekeleza mbele ya machoni mwako. Tuomba Mungu wetu ili uweze kusikia dhabihu yetu asubuhi ya leo, uweze kutusamehea dhambi zetu. Mungu wetu, tumeongea, Mungu wetu, tumefikiria, tumeyatenda dhambi kwa njia mbalimbali. Tuomba ili siku ya leo uweze kutuinua. Tuomba ili siku ya leo uweze kutembea pamoja nasi. Tusamehe dhambi zetu zote, kila mmoja ambazo amezitenda katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya nchi yetu Mungu wetu. Asante kwa sababu ya mahali popote katika nchi yetu unaabudiwa siku ya leo. Asante Mungu wetu kwa sababu ya upendo ambao umeutekeleza katika nchi yetu. Asante kwa sababu ya amani ambayo Mungu wetu inadumu katika nchi yetu. Asante kwa sababu ya hekima ambayo Mungu wetu umemwagilia viongozi wote ambao wanaongoza nchi yetu. Lakini siku ya leo tuomba Mungu wetu uzidi kuinua nchi yetu, uzidi kuinua viongozi. Mungu wetu, twajua huu ni mfumo wa mvua Mungu wetu. Tuomba Mungu wetu mvua ambayo inaendelea kunyesha katika nchi yetu ikuwe mvua ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Tuomba mipango yote shetani anaweza kuwa amepanga katika nchi yetu. Ameleta mambo mengi ambayo Mungu wetu watu wanakosa imani na wewe. Lakini tuajua na tuamini ya kwamba hiyo mipango yote siku ya leo utaiondoa katika jina la Yesu. Na nchi yetu itaendelea kukusifu. Nchi yetu itaendelea kukuogopa. Nchi yetu itaendelea Mungu wetu kusikia neno lako. Wale ambao hawajaokoka Mungu wetu, tuomba siku ya leo uweze kuwafikishia wokovu wako ambao unatokana kwako msalabani.
Asante kwa sababu ya kanisa lako, kanisa ambalo ulinunua pale msalabani, kanisa ambalo ulianzia wewe mwenyewe. Tuombea kanisa zetu zote katika nchi yetu. Mahali popote wanadamu wanaingia wanakusifu na wanainua jina lako. Tuomba Mungu wetu uweze kusimama na kanisa. Twajua huu wakati ni mgumu ambao sisi kama kanisa tunapitia, na sana sana kaunti 5 ambazo Mungu wetu kanisa zimefungwa. Lakini twajua ya kwamba hata kama Mungu wetu hatuwezi kuingia zote katika nyumba yako wakati huu, twajua Mungu wetu unazidi kusimama na kanisa. Twajua Mungu wetu hakuna jambo, hakuna mipango yote ambaye itakayomaliza kanisa lako wewe mwenyewe ulilolianzia, katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao Mungu wetu wanaitanishwa na jina lako, tuomba uweze kuwabariki siku ya leo, ili waweze kusimama, imani iweze kudumu, ili waweze kuendelea na safari. Twajua hii safari ni ngumu katika Wakristiano Mungu wetu, lakini twajua ukiwa pamoja nasi tutatembea na tutaweza kufika. Asante Mungu wetu kwa sababu ya wale wote ambao wanapitia mashinda. Asante kwa sababu ya wale wote ambao ni wagonjwa, sababu siku ya leo unaenda kuwaponya. Wale ambao Mungu wetu wanaungua maumivu mbalimbali, wale wote ambao wameshikwa na ugonjwa ya COVID-19, wale ambao wako na magonjwa ambayo inatumia pesa mingi sana katika hospitali, Mungu wetu, tuombe siku ya leo uweze kunyoosha mkono wako ili waweze kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na twajua Mungu wetu wakipokea uponyaji, sisi na wao tutakushukuru na tuseme ni asanti kwa sababu ya kuwaponya. Asanti kwa sababu ya wale ambao wanapitia mashida mbalimbali, manake siku ya leo unaenda kuwainua, unaenda kuwatoa mahali pale, unaenda kuwabadilishia maisha katika jina la Yesu Kristo. Sisi zote Mungu wetu twajua, tunakufahamu na pia wewe unatujua zaidi. Tuomba Mungu wetu siku ya leo uweze kuwainua wale wote ambao wanaitanishwa na kanisa letu la ACC&S Zimmerman na ACC&S Mwiki. Mungu wetu, tuomba pia wao uweze kuwainua. Wale ambao wanaweza kuwa wamefika mwisho, tuomba uweze kuwainua. Wale ambao kazi zao zimeangamika, tuomba Mungu wetu uweze kuanzisha mambo mapya katika maisha yao. Wale ambao wanaona ni kana ya kwamba wameachiliwa mahali wakiwa peke yao, tuomba uweze Mungu wetu kuwashika mikono ili wakuwe na imani ya kwamba Mungu wetu unadumu na unasaidia watu wako. Ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Maombi yetu ambayo Mungu wetu, yote ambayo tumeyataja na yote ambayo hatujayataja mbele zako, yote unajua. Na Biblia inatuambia ya kwamba tukikushukuru utatujibu maombi hata yale hatuja kuomba. Mungu wetu, tuomba uweze kupokea shukrani ili uweze kutujibu maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo tuandaa nyoyo zetu. Sisi tuko mahala hapa na wale wote ambao wanatutazama. Mungu wetu uweze kutayarisha nyoyo zetu ili tuweze kulipokea neno lako ambalo siku ya leo linatuongeleshea na litabadilisha maisha yetu. Tuomba kupitia mchungaji siku ya leo, neno ambalo Mungu wetu utaliachilia liweze kujenga mijengo mipya katika maisha yetu, liweze kubadilisha fikra zetu, liweze kubadilisha mienendo yetu, na tuweze kukukaribia zaidi, manake hiyo ndiyo mapenzi yako Mungu wetu. Hayo yote ndiyo maombi yetu. Tumeomba tukiamini ya kwamba Mungu wetu umetusikia. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tuseme amen. Amen. Amen.
Amen, amen. Asante sana Mchungaji Erastus pamoja na Praise and Worship. Na waomba tu tusimame hivyo, Praise and Worship. Neno litasimama, ya ulimwengu yataisha, lakini neno litazidi kusimama. Praise and worship, ili tuende kujiandaa kusikia neno letu kwa siku ya leo. Neno litasimama.
Litasimama, neno
Litasimama, ya ulimwengu yataisha, lakini neno litasimama.
Oh, neno,
Neno litasimama,
Mwetu. I want to greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Those who are at home, praise the Lord. My name is Reverend Samuel Mwangi Macharia, and I'm fine in the Lord Jesus. I am happy as I acknowledge the blessings of the Lord upon my life. I'm so happy that the Lord has enabled me to stand in this altar this day and declare the majesty of the Lord. I'm also happy because my good God has kept me safe. We are living at very dangerous times, but Lord God is so faithful. He has taken me through, and this morning I'm just lifting the cup of salvation and praising His holy name. So I'm good and I'm blessed this morning as I bring forth the word of the Lord to you today. I wish to welcome each one of you and you who is watching me from home and wherever you are. I'm really welcoming you today that we may share the word of the Lord together. Today I want to talk about serving in energy of the flesh, or the futility of serving in energy of the flesh, or the loss of serving in energy of the flesh. From where we read from the book of John, chapter 21, verse 1 through verse 14, this was the third time that Jesus revealed himself to his disciples. Remember, we are still in the Easter mood, and in the series of our sermons during this season, it is a moment that we should reflect on the good work that the Lord Jesus did for us on the cross. The first time, it was the time that Jesus met his disciples after instructing Mary Magdalene that he wished to meet them in Galilee. The second time was when Jesus met his disciples behind closed doors, when he invited doubting Thomas to touch his wounds. If you read from the book of John chapter 20 and verse 24. And here, the text that we are having today, Jesus reveals himself again to his disciples. And this time by the Sea of Tiberias, which is known by another name for Lake Galilee. And the first thing that we are going to learn is that when Jesus calls you, when you receive a call from the Lord, when God equips you for his service, when God imparts the Holy Spirit in you, you must always demonstrate patience. And today, as we go along with our sermon, we see the disciples of Jesus had received the call of apostleship. And even in verse 23 of chapter 20, Jesus had given them the Holy Spirit. So they were strong. They were men who were able to serve the Lord. Jesus had given them what they required. But one thing they lacked is patience. The Bible says that we should wait upon the Lord patiently.
We must wait upon the Lord to give us direction in this service. And this is a very difficult lesson for many Christians to learn. People who are goal-oriented find it frustrating to take a moment in waiting. They do not like to sit around because they find it difficult to waste time and opportunity. And they always find great satisfaction in accomplishing a list of activities. So those people who are goal-oriented, they find it difficult to wait. But as it is said that patience pays. If we want our ministry to be fruitful, we must learn to wait upon the Lord. I believe there are many things that God has spoken in your life. I believe that you are better suited to receive the provisions from God. But you must learn to wait upon the Lord. Because God is not like us, where he has a clear plan in mind for what he's going to do and how he'll get it accomplished. He's never in a rush. He's never in a hurry. He accomplishes his will in his own way and in his own perfect timing. And therefore, those people who want to be accomplished in their lives, those people who want to do things to make them go to greater heights, they must learn to wait upon the perfect timing of God. Patience is the lesson that Jesus was teaching his disciples in this part of the chapter. God works in his timing and not our timing. If you read from the book of Psalm, chapter 37 and verse 7, the Bible says, "Be still before the Lord and wait patiently for him. Do not fret when men succeed in their ways, when they carry out their wicked schemes." So the instructions we are receiving from the book of Psalms, it is teaching us to wait patiently unto the Lord. If you read the same book, that is the book of Psalm chapter 27 and verse 14, the Bible also instructs us to wait patiently unto the Lord. For the Bible says, "Wait for the Lord, be strong and take heart and wait for the Lord." So it is important to wait upon the Lord. If you want to be successful in your ministry, if you want to be successful in your life, you must learn to be patient. We are to seek the Lord and his will, and God is going to provide for us. And in this appearance, there are a number of disciples named. John only mentions 7, and we can ask ourselves, where are the other disciples? With the absence of some disciples, plus the fact that Galilee was home for many of the disciples, it leads us to suspect that the faith of the disciples was growing thin. They were losing hope. And we see when Peter announced that I am going fishing, what he meant by that was that I am going back to my business. I am going back to my old ways of life. So, When he spoke these words, the other disciples responded, "We are also coming with you." That's what verse 3 says. If you follow the influence of those people who lack patience, you are also going to miss the blessing that is yours. If you follow the influence of those people who are not ready to wait upon the Lord, you are going to be ensnared by the same trap. And the disciples were frustrated because it's like they felt that they had unfulfilled promises. They had unrealized hopes and dreams of their life with Jesus. And sometimes we also go through this experience. But the good news is that God is faithful. He is abounding in steadfast love. And even those times when we feel discouraged, even those times that we are losing our patience, those moments when we become impatient and all hope is lost, God comes to us and calls us back to himself. When you have lost all hopes, when you feel discouraged, when you feel that you are losing your patience, God always come back. I'll come back to you and invite you back into fellowship with himself. You must be patient. If you want to be your ministry to be fruitful, your family to be fruitful, you must be patient. Number two, if you want to be fruitful and serve not in the energy of the flesh, you must abide in Jesus. Jesus told his disciples in the book of John, chapter 15 and verse 6b, he said to them, I am the vine, verse 5, I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. If anyone does not remain in me, he is like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up, thrown into the fire, and burned. If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish, and it will be given you. The disciples did not abide in Jesus. They forgot that Jesus had prayed told them that they must yield to himself. And in verse 3 of the book of John chapter 21, when they went fishing, the Bible says they got nothing. Simply because they applied the energy of the flesh. They forgot to abide in Jesus. This is what happens when we give up on God and strike out in our own. We spend a lot of time, we spend a lot of effort, and we often spend a lot of money without anything to show for it in return. That is why the psalmist, in his wisdom, says in the book of Psalms 127 and verse 1, the Bible says, unless the Lord builds the house, its builders labor in vain. Unless the Lord establishes your life, you labor in vain. Unless the Lord establishes your business, your toiling is in vain. Unless the Lord establishes your family, your wisdom and your counsel will yield nothing.
If you apply your wisdom and your power, there is nothing you'll get in return. All night, the Bible says, they toiled without success. And through the weary hours, they talked about the absence of Jesus. And they also recalled the wonderful moment that Jesus had with them. They had witnessed a great miracle around this lake. They saw Jesus working wonderful things around this lake. And they questioned as their own future. And they grew sad at the prospect of the things that are ahead of them. I am sure, and certainly sure, that it was a long night for these guys. It was really a difficult night for them. But remember, three of these disciples were professional fishermen. And they knew where to go to get the fish. They also knew what to do. And they also knew how to do it. That can be regarded as professional. And that night, they were frustrated. They had got nothing. A thing that frustrated them. And Jesus comes and stood at the shore of the Sea of Galilee, and he asked them this question. Friends, haven't you any fish? What do you think disciples felt in their hearts? Jesus reminded them about their failure. He reminded them about their fruitless effort all the night. This is what Jesus wanted them to feel at this moment. Jesus wanted to tell them that you guys, you have failed. Because if you don't abide in him, you can do nothing on your own. If you don't abide in Jesus, you will fail. These disciples had returned to their old profession, and they were relying on their own wisdom and power. And he points out the fact that the failure was a lesson that he wanted them to learn. As we have read from the book of John chapter 15, that without me, you can do nothing. You cannot be successful in God's kingdom if you have a habit of doing things in your own abilities. You can never be successful in your prayer life, in your ministry, in your family, in your business, if you do things trusting your own understanding. Sometimes, when we are not sure what to do, or things are not working out the way we had wanted, we sometimes have a tendency of going back to our old ways and habits. We return to those patterns of life. And many times, these habits are sinful. We get to our old system of doing things. We forget that we are called to live in Christ and for Christ. And once we start getting back to those old ways, that is the beginning of our failure. That is the beginning of our frustrations. And we must learn this lesson the disciples learned, that without Jesus, you can do nothing. So, When Jesus asked this question, they responded, no. Jesus told them, throw your net on the right side of the boat and you'll find some. This brings us to the third point, that you must always focus on the kingdom. Jesus wants us to focus on his kingdom. In the book of Matthew chapter 6 and verse 33, the Bible says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and the rest shall be added unto you. My God and your God should be on the kingdom. The disciples forgot those words during the Sermon on the Mount, that if you seek first my kingdom, I shall give you the rest of the things that you require in your life. And so they tried their own energy, their own understanding. So the disciples were to wait for Jesus in Galilee, and they had already been given the Holy Spirit and commissioned to proclaim the revelation of God. They should have been trying to catch men, but not fish, because in their calling, Jesus told them that from today henceforth, you no longer be fishers of fish, but you be fishers of men. And they went back to fishing. They forgot to focus on the kingdom. One thing that we must understand about this kingdom, the secrets that you should understand about this kingdom, is that this kingdom is rich in all things we require in this life. This kingdom has every blessing that you require. And the first thing that we receive from this kingdom is the provision of God. In this kingdom, there are all manner of provision. If you read from verse 6 through verse 14, we see Jesus inviting his disciples after having a meal for them. And there is a very difficult thing, or it is difficult to tell a fisherman what to do. As I have mentioned, three of these disciples were fishermen. So they were professional. They knew what to do, how to do it, and where to do it. But this stranger who stood at the shore of the Sea of Galilee told the disciples, put your net on the right side. This is something that was killing the motivation of disciples. Because they had gone, in this experience, they had explored around the sea. And where Jesus was telling them to haul their nets, they had previously tried. But they had to follow the instructions from this man, although they did not recognize him. They were so frustrated that even an advice from a stranger was welcome to them. When you are frustrated, you can pay attention to anything that comes your way. When you are weary and worn out, you always welcome any idea that comes your way. So these disciples decided to try the idea of the stranger. Perhaps this is an indicator that they had been humbled by their night of futile work. And Jesus could have rebuked these disciples for going fishing and not waiting for him. But Jesus is kind and gracious.
And he's regarding them as friends. Jesus taught them this lesson, that it is me who can provide unto you all what you need. Going out in your own ways, there is nothing you can get. There is nothing you can receive. Because Jesus has all what we need in this life. He knew that these disciples were tired and they were hungry. And the first thing that Jesus did, he met their immediate need. He knew they are hungry. So what he did, he made something, he prepared something for them. Jesus has the same care for you and me today. He will provide for our needs if we seek first his kingdom and righteousness. We can cast all our cares upon him, for he cares for us. Those are the words of Apostle Peter, that we need to trust in him. We need to cast the burdens of our lives to Jesus. Because if we work using our own energy, we shall fail. So in this kingdom, there is all what we need. The disciples forgot that Jesus had all what they needed for their survival. In this kingdom, if you focus in this kingdom, Jesus will manifest himself in your life. While they were doing his work, Jesus used to provide for their needs. Jesus had a purpose in persuading them to cast their nets on the right side of the ship. And that side that he instructed them to cast their nets, it was the side where Jesus stood. If you are always in the side of Jesus, you never fail. If you always learn to stand on the side of Jesus, he'll always provide for you. And that was the side of faith. The disciples lacked the element of faith. But Jesus wanted to bring them back to himself. The Bible says, with faith, all things are possible. If they waited upon Jesus in Galilee, Jesus could have provided unto them all what they required. But they decided not to be patient and wait upon him. If they had labored in connection with him, that is his divine power, they could have had a good moment with him. But because they decided to serve in energy of the flesh, they failed. My brother and my sister, Jesus is inviting you today. Probably you have labored for many days without success. Learn to trust in the words of Jesus. Jesus says, I know you by your name. You must wait upon him. And in his own timing, you receive your blessing in Jesus' name. If you always stand on the side of Jesus in faith, you'll always do things that pleases the Lord. If you always labor in connection with Jesus, his divine power will make you successful. Therefore, don't labor in your own energy. Don't trust your own abilities. Trust in the Lord, and Jesus is going to make you successful in this life. It is futile to serve in the energy of the flesh. Learn to trust the direction of the Spirit. Learn to trust the guidance of the Lord. And you are going to be successful in your life. May the good Lord bless you. May he keep you strong. May he make you understand That without him, you can do nothing. Abide in him, and he will abide in you. And whatever you pray, it will be done in heaven for the glory and honor of our God. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let us pray. Our Lord and our God, we thank you. Thank you for the teachings that you have taught us today. Thank you for the message that you have spoken to us, O God, that it is futile to serve in energy of our flesh. We want to surrender ourselves to you, Lord. We want to wait upon your perfect timing for us to receive our blessings. Lord God, we beseech you today that you make us to be patient, to wait patiently for our blessings, to wait patiently for our families to stand, to wait patiently for the establishment of our businesses, to wait patiently for our healing to come in Jesus' name, to wait patiently for our children to become what God you intend them to be in their lives. We desire to abide in you. You told your disciples that without you, they can do nothing. Father, we realize how useless it is to work without your engagement. Bless us, our Father. At this point in time when you don't know what to do because of COVID-19, because of the loss of our jobs, because of lack of motivation in our service, Lord, we pray that you help us to abide in you. You have also taught us to focus in your kingdom or on your kingdom. Father, we want to maintain that focus. Because once we maintain that focus in your kingdom, we shall receive the benefits of this kingdom. We shall receive provisions from this kingdom. And Jesus will manifest himself in our lives. Bless us, our Lord. We yield ourselves to you. We surrender, Lord, to you, our Father. We want to be guided by your Holy Spirit, but not our own understanding. Our understanding and our wisdom will fail us. But Lord, we trust the guidance of the Holy Spirit because he's going to make us to get to our destiny. Hear our humble prayer. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you.
Amen, amen. Tumshangilie tena kwa makofi. Asante sana Reverend Macharia kwa ujumbe wako mtamu ambao umetuletea kwa njia ya nguvu ukiongozwa na Roho wa Mungu. Hakika umetukumbusha tuwe tunasubiri Mungu kwa subira, na Mungu kwa jambo lolote ile atatushindania. Hata wakati huu wa janga ya COVID-19, nataka kuwakumbusha wapendwa, tukiweka Mungu mbele atatushindania. Hata pia wale wanatutazama wakiwa nyumbani, msisahau Mungu ambaye ako na jambo mzuri, aliye mwanzilishi wa maisha mema katika roho zetu na mioyo yetu. Ni kwa sababu Mungu yuko pale na atatushindania. Tukizidi tu kumuomba na kumtegemea yeye, hakika tutakuwa washindi. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Asante sana mchungaji, ujumbe huyo umetuletea vizuri sana na hakika itazidi kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Imefika wakati mwingine wa matoleo. Naomba Deacon Wainaina utayarishe, ni kwa sababu walio katika nyumbani la Bwana adhuhuri hii na wale walio nyumbani, naomba tuunganishwe na pamoja kwa matoleo. Mnaweza tumia paybill yetu ya kanisa na ili tuweze kutolea Mungu zaka zetu kama ilivyo desturi. Bwana wetu apewe sifa. Praise and worship, mtupee wimbo ili tuweze kutoa matoleo yetu.
Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega, Ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa mamairire mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama. We nĩwe Ngai ũrĩa ũgiragĩrĩria ng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri.
Tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa maana wewe ni mwema na fadhili zako wewe Bwana ni za milele. Asante kwa vile ambavyo umekuwa pamoja nasi tangia tulipoanza ibada ya siku ya leo. Tumekuona Mungu ukiwa mwaminifu kwa maana umetushikilia na tumepata mwongozo wa Roho wako Mtakatifu. Na pale tumefika Bwana, tunaweza kiri ya kwamba wewe ni Ebeneza, kwa maana Bwana tumekuona ukitushindania. Pokea sifa zote na utukufu, kwa maana wewe ni mwema. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu ambapo tumeleta sadaka zetu na matoleo yetu kwako. Wewe ni Mungu ambaye anatuhimiza ya kwamba ni vyema kuja mbele zako tukiwa na dhabihu. Na kwa maana Mungu tumenyosha mikono yetu, ishara ya kwamba tumependezwa na yale umetenda katika maisha yetu. Ndio Bwana tajua ya kwamba utatubariki kupitia kwa haya matoleo. Tunajua ya kwamba Mungu kupitia haya matoleo maisha yetu yatainuliwa. Kupitia haya matoleo ya Bwana milango itafunguka katika jina la Yesu Kristo. Kupitia haya matoleo magonjwa yataponywa katika jina la Yesu Kristo. Haya matoleo Bwana yakikupendeza ukiwa mbinguni, maisha yetu yatakuwa yamebadilika, kwa maana wewe ni mwema. Bwana, tunajua ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu, na wewe si kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza kubadilika, lakini ewe Bwana huwezi kubadilika. Na kwa maana umetuahidi ya kwamba tukija mbele zako kwa kunyenyekea, Mungu kutatuinua. Kupitia matoleo haya Bwana uweze kuinua maisha yetu, kwa maana wewe ni mwema. Wale ambao wamekosa matumaini katika maisha yao, wewe Mungu, naomba kwa unyenyekevu ya kwamba kupitia matoleo ya siku ya leo Bwana uweze kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao Mungu wamekaa kana kwamba wamefika mwisho, tunajua kwamba ewe Bwana, kama vile ambavyo umetuambia kwa neno lako, tutapata urejesho katika jina la Yesu Kristo. Kama vile ambavyo uliwaalika wanafunzi wako kwa maamkuli, vivyo hivyo ndivyo Bwana utakapo tualika katika kusherehekea baraka zako. Ndio tuombe ya kwamba uweze kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao hawana jawabu ya mambo fulani katika maisha yao, Mungu tuombe ya kwamba kupitia haya matoleo uweze kuwatembelea kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Kama vile yule mama ambaye alikuwa anavuja damu alipoguza pinde la vazi lako na akapata uponyaji. Ndio Bwana tuombe ya kwamba uweze kuguswa na mahitaji ya hawa watu katika jina la Yesu Kristo.
Ili Bwana uweze kurehemu wale ambao wanakuhitaji. Wale ambao hawana amani, Bwana ukawape amani. Wale ambao wamekosa furaha, Bwana uweze kuwapa furaha katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu na hakuna aliye kama wewe. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna wa kupewa sifa kama wewe Bwana. Kwa maana Mungu umetukuka kwa vyote katika huu ulimwengu, kwa maana wewe ni mwema. Bwana mwema na mwaminifu. Kuna mtumishi wako ambaye amesimama katika haya madhabahu akiwa na matoleo ya kipekee. Wewe Mungu unajua yale ambaye amekuwa akipitia. Mungu amefiwa na baba yake, lakini amesema ya kwamba ni heri kusimama kwa madhabahu, kwa maana atapata nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na nena baraka ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo katika maisha yake. Na nena baraka zako katika familia yake katika jina la Yesu Kristo. Kupitia hatua ya imani ambayo amepiga siku ya leo, Bwana, naomba ya kwamba uweze kumbariki maradufu katika jina la Yesu Kristo. Uweze Bwana kufanikisha juhudi zake, kwa maana wewe ni mwema. Uzidi Bwana kumpa amani katika maisha yake, kwa maana wewe ni mwema. Bwana, tuomba ya kwamba umbariki. Kanisa lako Bwana lilisimama na yeye wakati ambapo alikuwa anapitia magumu. Naomba ya kwamba uweze kubariki wale ambao Mungu alisimama na yeye katika hali zote, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wainue wale ambao walisimama na yeye, kwa maana wewe ni mwema. Wewe ni mkuu na hakuna aliye kama wewe. Hata wale ambao wamepitia mazingira magumu Bwana, kwa kufiwa na jamaa zao, Bwana tuomba ya kwamba uweze kuwabariki. Wale ambao wako nyumbani na wako na majonzi, Bwana tuomba ya kwamba uweze kuwafuta majonzi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu. Wale ambao wako na wagonjwa hospitalini na nyumbani, Mungu tuomba ya kwamba uweze kuwatembelea. Watembelee ewe Bwana na watapata amani. Watembelee ewe Mungu na watapata suluhisho, kwa maana wewe ni mwema. Tunapofungukana Bwana, tuomba ya kwamba uweze kutembea pamoja nasi. Tuomba ya kwamba Mungu tujalie neema yako, ili popote ambapo tutakuwa tukitembea na tukiwa katika shughuli za kila siku, Bwana utulinde na utuongoze. Tunajua ya kwamba COVID-19 ni hatari na hatujui ni wapi ambapo tunaweza kupata maambukizi, lakini katika jina la Yesu Kristo sisi tu salama, kwa maana damu ya Yesu Kristo itatulinda na kutuongoza, kwa maana wewe ni mwema. Kuwa pamoja nasi ewe Bwana, twakuomba katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, twaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Thank you so much. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And now may the God of peace, the Father of our Lord Jesus Christ, be with us now, be with our families, be with our businesses, be with our children, be with our spouses, now and forevermore. Amen, amen, amen.
Amen, amen.
God bless you.
Amen, amen. Tumefikia mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Na mimi nilikuwa naongoza, jina ni Elder James Maina Karaja. Ushuhuda wangu ni kwamba naishi ni kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu. Nataka kurudisha shukrani zangu kwa Bwana Kahiu na Bi Kahiu ni kwa hatua yenye mmechukua ya imani kuja kutafuta baraka za Mungu. Na pia ningeomba kama uko pale nyumbani na ungetaka tu, nataka tu kuja kubarikiwa na Mungu, uko huru kuleta zaka yako nyumbani la Bwana na utabarikiwa. Asante sana. Praise and worship, mtuongoze ili tuweze kurudisha Biblia katika pahali pasavyo.
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu usifiwe.
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu usifiwe.
We twakusifu, Twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho. Mungu wetu sifiwe.
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho. Mungu wetu sifiwe.
Sifa ni zako,
Pokea, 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 pokea.
sifa ni zako, sifa ni zako, utukufu, sifa ni zako, Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho. Mungu wetu sifiwe.
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho. Mungu wetu sifiwe.
Sifa ni zako,
Pokea, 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 pokea.
utukufu, sifa ni zako, sifa ni zako, utukufu, sifa ni zako,